Ole wako mwanamke, kwa sababu tangu dunia kuumbwa umekuwa lango la shetani. Adam na yaliyoendelea juu ya Adam na hatimaye kwa wanadamu wakaidi yametokana na ukurupukaji wako mwanamke. Mwanamke, sababu inayokufanya uwe lango la shetani duniani ni mkurupukaji, mwepesi sana kukimbilia vitu kabla ya kupima faida na hasara yake. Mwanamke, ulikuwa sababu ya Samsoni, mambo yaliyomkuta kuwa vile. Wanawake mmekuwa sababu ya Sulemani kuacha njia. Ni wanawake ambao kwa asilimia kubwa mmekuwa lango la shetani, uchochoro wa shetani kupitisha udhaifu na ubaya na shida duniani. Nataka niongee na wewe mwanamke ambaye huenda huko kanisani, achilia mbali hao walioko nje. Kuna mwanamke huko kanisani na unasema kwamba mchungaji wetu, kanisa letu hili, haya haina shida. Halina shida, kanisa letu kikubwa roho. Bwana naangalia roho. Nataka nikwambie kwa habari hiyo ya Bwana naangalia roho, ya kwamba Mungu, imani bila matendo imekufa. Hiyo roho ambayo unasema Bwana naiangalia ili iweze kuonekana kweli roho imebadilika, mwili lazima ubadilike, kwa sababu imeandikwa kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Unavyoonekana ni matokeo ya roho yako ilichokijaza, ya kwamba unaendekeza fashion zinazoendelea duniani ni kuonyesha wewe ni mdunia, na dunia inasema ya kwamba aliye rafiki wa dunia ni adui wa Mungu. Nimekuuliza mara kadhaa, umewahi kujiuliza ya kwamba Mungu anapendezwa na hilo vazi unalovaa? Umewahi kufunga siku ngapi? Umewahi kuomba siku ngapi? Umewahi kuzunguka kwa wahubiri au wa maombezi kwamba jamani, niombeeni, niombeeni nijue Mungu anapendezwa na muonekano nilio nao, muonekano nilio nao, nani anatangazwa kwa muonekano? Kwa sababu wewe uliandikiwa ni barua, uliandikiwa ni barua ya Kristo. Wewe ni barua, wewe ni wakili wa siri za Mungu. Hii ni tafsiri kwamba muonekano wako ulitakiwa aonekane Kristo. Lakini sasa hivi nataka nikwambie moja kwa moja ya kwamba vazi la suruali ni kichocheo cha zinaa, na kujua mnajua, na lengo la kuvaa hivyo mnajua ni hilo, wala sio fasheni, kwa sababu hata maneno haya ninapoongea yanauchoma moyo wako. Unajua kabisa umelazimika kuvaa suruali kwa sababu ulijua mumeo atatamani wanawake huko nje. Kwa hiyo umelazimika kuvaa suruali ili eti mume asitamani wanawake huko nje. Kwa hiyo unajaribu eti kulinda mji wako wewe, na imeandikwa ya kwamba alinda akeshaye. Bwana asipolinda mji, akeshaye afanya kazi bure. Bwana asipojenga mji, ajengaye afanya kazi bure. Amini nakwambia, pamoja na vazi hilo, kwa sababu hilo vazi kwa mumeo unalinda, lakini huku nje inaonekana unajiuza, inaonekana umeshuka thamani na tayari uko sokoni unajiuza, kwa sababu mwanamume yoyote anapokutazama, asilimia kubwa akiona wanawake, mwanamke aliyevaa suruali anajua huyu yuko sokoni. Haijalishi ni mume wa mtu, haijalishi ana mwanaume wanapotembea, lakini katika hali yote inajulisha kwamba yuko sokoni. Mimi swali ninalokuuliza ni hili: umewahi kumuuliza Mungu anajisikiaje mwanamke? Na ngoja nikwambie, mimi ni mwanaume ninayeongea haya, ninafahamu, nimekaa kwenye mazingira mengi ya wanaume wa aina nyingi, nikiwa